Shughulike nao. Wengine wanakuchekelea tu usoni, kumbe manafiki makubwa. Na wewe kama uko hapa kanisani unawafanyia wenzako mabaya, acha. Maana hata ukiwa hapa Bwana hatajali uko hapa au uko nje, Bwana atakushughulikia. Acha wivu, acha fitina na watu, acha majungu, acha masengenyo, acha kuwadharau wengine, acha kuwabeza wengine. Hata unayesema inawezekana amefilisika leo, nywele zitaota. Biblia inasema Samson alipokuwa amekatwa zile nywele kwa sababu alieleza siri kwa kahaba yule Delila, lakini alitengeneza baadaye na Mungu. Alipotengeneza na Mungu, Biblia inasema nywele zilipoanza kuota, nywele zilipoanza
Kuota,
jamaa wakamkamata, wakaandaa sherehe, wakaenda kwenye ukumbi mkubwa, maana wamemtoboa na macho haoni. Sawa eh? Wamemtoboa na macho haoni. Sasa wakasema sasa tufanye sherehe moja ya kuishukuru miungu yetu. Sherehe kubwa. Sherehe ilipoanza, wakamleta Samsoni katikati. Wanamwambia cheza. Cheza Samson, maana miungu yetu imetukamatia. Sasa sikiliza, Mungu hazihakiwi. Mungu hazihakiwi. Hawakujua kwamba Samson ametubu kwa Bwana. Hawakujua kwamba Samson ametengeneza na Mungu. Hawakujua kwamba Samson anapendwa na Mungu, anapendwa na Baba, anapendwa na Baba. Samson kwa sababu ndani ya moyo wake alijua kwamba pendo la Mungu limerudi ndani yake. Akaegama kwenye nguzo ya kwanza, akaegamia na nguzo ya pili zilizokuwa zimeshika jengo lote. Alafu akaomba maombi akasema, Bwana, mara hii tu jilipizie kisasi kwa maadui zako. Mara hii tu, maadamu umenitakasa, maadamu umenisamehe, maadamu unanipenda, mara hii tu rudisha kisasi kwa maadui zako. Sikiliza, akaegama akazishika zile nguzo mbili zilizoshika jengo lote. Biblia inasema nguvu ya Roho Mtakatifu ilishuka ndani ya Samson, ilishuka juu ya Samson. Alafu manguvu yasiyo ya kawaida, na mimi naomba manguvu ya Roho Mtakatifu yasiyo ya kawaida yashuke ndani yako, maadui zako wakapigwe, maadui zako wakaharibiwe, maadui zako wakakanyage tikitiki. Bwana ajitwalie utukufu. Akasema mara hii tu ni nguvu ilishuka. Mwambie jirani yako, Yesu wangu ana nguvu. Mwambie tena, Yesu wangu ana manguvu. Mwambie tena, Yesu wangu ana manguvu. Nani kama Yesu? Nani kama Yesu? Wacha waseme, lakini Yesu wa Bethlehemu ana nguvu ya sherehe. Maana na Mungu aliwaachia wale Wafilisti wafanye sherehe kwamba wamemkamata nani? Samson. Lakini Samson alikuwa ni mtu ambaye alimjua Mungu, alimjua Mungu hata kama aliteleza, lakini alimjua Mungu, akatengeneza na Mungu, akasema Mungu, mara hii tu, maana umesema kisasi si juu yangu mimi. Mwambie jirani yako, usilipe kisasi kwa maadui zako. Mwambie yupo atakaye kulipia kisasi. Yupo atakaye kulipia kisasi. Sio wewe. Mwambie sio wewe. Yupo atakaye kulipia kisasi. Na Mungu amesema kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa. Samson minguvu iliposhuka, aliegamia yale manguzo akayabeba. Yakawa mabegani mwake. Alipoyabeba ameyang'oa yale manguzo, yakawa mabegani ameyabeba.
Minguzo ya machuma na mazege haswa. Injinia Ikugeta, ile ilikuwa ni minguzo. Mainjinia wa siku hizi hakuna anayeweza katengeneza kama nguzo ya malighafi zile. Leo hii ilikuwa ni minguzo haswa, lakini akainua namna hii, maana ni nguvu ya Roho Mtakatifu iko juu yake. Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema, wafungwa kufunguliwa kwao, walioteka waachwe huru. Ai, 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 ai. Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Huu ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa, huu ni mwaka wa Jehova uliokubaliwa. Lazima upokee minguvu, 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 mzee wa kanisa, upokee minguvu mama,